Haleluya. Na kusalimia mpendo katika jina la Yesu. Leo tunasoma kitabu kile ya Isaya 40 mstari ya 27. Ni maandiko ambayo unayajua sana, lakini acha tuyasome leo tunapohubiri ujumbe huu ambao Bwana amenipatia kwa ajili yako katika siku ya leo tunapotamatisha mwaka wa 2025. Ninaamini ya kwamba Mungu amekulinda kama vile amenilinda pia mimi, na tuna jambo la kumshukuru sana kwa sababu ya kutuweka hai na kutuhifadhi na kutufanyia mambo mengi sana. Tusiangalie tu yale ambayo hayajafanyika, tuangalie yale amefanya, na utukufu na sifa zote ni kwake. Na tunaposoma kitabu ya Isaya 40 mstari 27, alikuwa anaandikia watu, alikuwa anaongelesha watu ambao walikuwa wamepigana vita wakachoka. Watu walikuwa wamepigana vita wakajikuta katika hali ngumu sana, na wakawa wanasema, wanaona kana kwamba maisha yao sasa yamelemewa. Na ndiye akawa anaongelesha akiwaambia kwamba wasiseme Bwana amewaacha. Walikuwa wanapitia hali ngumu sana kwa sababu walikuwa wamepigana vita. Na Biblia inasema kwamba Mungu akatumia mtu anaitwa Isaya kuuliza, mbona unasema e Yakobo? Mbona unasema e Yakobo? Mbona unasema Israeli, njia yangu imefishwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Je, hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, asimii wala achoki, akili zake asisungusiki. Huwapa nguvu wasimiao, huwapa nguvu wasimiao, huwapatia nguvu wasimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mungu akuongezee nguvu kwa jina la Yesu Kristo kama una uwezo. Hata vijana watasimia, hata vijana watasimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Mungu akupe nguvu mpya katika jina la Yesu. Unapovuka 2026 uvuke kuwa na nguvu katika jina la Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatasimia. Na kuombea kwa jina la Kristo ukuwe na nguvu unapovuka 2026. Labda zile nguvu umekuwa nazo umezitumia sana 2025, na unaona kana kwamba umechoka. Maana huyu mtu anaongea hapa anaitwa Israeli, alikuwa amefika mahali akachoka, akaona kana kwamba Mungu amemwacha, na ndio Mungu akawa anamzungumzia hapa akimwambia kwamba atampatia nguvu mpya. Mungu atakupatia nguvu mpya ya kushinda kila upinzani unaokukabili. Labda unaona kama umelemewa, kama umefika mwisho, lakini Mungu atakupatia nguvu mpya. Utakuwa ni mtu ambaye anapata ushindi. Ni kwa maana Mungu anasema kwamba utapewa mabawa mapya, utapanda juu kwa mabawa kama tai, na wewe utakuwa ni mtu ambaye ameshinda kwa kila maeneo ya maisha yako. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yale ambayo kwa wanadamu hayawezekani, kwa Mungu inawezekana. So Yakobo alikuwa amepitia hali ngumu sana, na akawa ameishiwa na nguvu huyu Yakobo, na akaona kama Mungu amemwacha. Na ndiye alikuwa akilalamika huyu mtu anaitwa Yakobo, akisema Mungu amemwacha. Labda maadui zake walikuwa wamemzingira, labda wale maadui zake walikuwa wamemzingira, walikuwa wamemlemea, na akaona kama Mungu amemwacha, na akawa akisema ya kwamba amechoka. Lakini Mungu akamwambia kwamba hajamwacha. Mungu hajakuacha. Bado Mungu anafanya kazi kwa maisha yako, na anasema kwamba atakupatia nguvu mpya. Biblia inasema kwamba uwapa nguvu wasimiao, uwapatie nguvu wasimiao, uwapatie nguvu wasimiao. Ni kusimia kwa aina gani unakokupitia? Pokea neema ya kuendelea kwa jina la Yesu. Kila roho ya kusimia ikuondokee, kila roho ya kulemewa ikuondokee kupitia jina la Yesu. Kila hatari uko ndani yake utolewe na nguvu za Mungu, kwa nguvu za jina la Yesu. Kila magonjwa ya kuondokee, Kila vifungo vivunjike, kila minyororo ikatike, kwa maana Mungu anasema kwamba atakuacha, atakupatia nguvu, atakupatia nguvu. Ni kusimia kwa aina gani unasikia kama unasimia? Biblia inasema kwamba uwapa nguvu wasimiao, uwapa nguvu wasimiao, uwapa nguvu wasimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mungu akuongezee nguvu kwa jina la Yesu. Labda hauna uwezo wa kukabili 2026. Mungu akuongezee nguvu kwa jina la Yesu. Nguvu zako labda zimekuwa ndogo, labda unasikia mudhaifu. Kwa neema ya jina la Yesu, pokea nguvu mpya, pokea neema, pokea uwezo kupitia jina la Yesu. Biblia inasema kwa hiyo kitabu ya Isaya ya kwamba Mungu anamuongezeanga nguvu yeye ambaye ana uwezo. Mungu akuongezee nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, ukapokee nguvu ya kupata kuendelea. Biblia inasema kwamba hata vijana watasimia. Biblia inasema kwamba hata vijana watasimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Hata vijana watasimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana. Endelea kumngoja Bwana, usikate tamaa. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Bali wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya. Mungu akupatie nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupatie nguvu mpya. Anasema hata vijana watachoka. Yaani kuna akuchoka akuchagui. Kule kuchoka akuchaguiwe ni kijana ama ni mzee. Biblia inasema hata vijana watachoka na kusimia, hata vijana watachoka, bali wale ambao wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya. Pokea nguvu mpya kwa nguvu za jina la Yesu. Receive a new strength kupitia jina la Yesu. Ni kwa maana umemngoja Bwana 2025, umevumilia, umengoja Bwana. Pokea sasa nguvu mpya, pokea uwezo mpya, pokea neema mpya, pokea uwezo wa Jehova kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai. Hata vijana watachoka, hata vijana watasimia, hata vijana watasimia, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai. Wale wamngojao Bwana, Bwana atawapatia nguvu mpya. Biblia inasema kwamba watapewa mabawa, watapaa juu na mabawa kama tai, hawatachoka. Wale ambao wamemngoja Bwana, wale ambao wamevumilia 2025 wanapewa nguvu mpya, watapaa juu na mabawa kama tai. Mungu akupe nguvu ya kupaa 2026 kwa nguvu za jina la Yesu. Hautakwama 2025 kwa nguvu za jina la Yesu. Upokee mabawa ya kupaa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema kwamba watapiga mbio wala hawatachoka. Hautachoka mpendwa, katika jina la Yesu. Hautachoka kwa jina la Yesu. Hautachoka, utakwenda kwa miguu wala hautasimia. Watapiga mbio wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu wala hawatachoka. Watapiga mbio wala hawatachoka. Hautachoka, utaendelea katika jina la Yesu. Utaendelea, utachoka katika jina la Kristo. Labda unaona kama utachoka, bali neno la Mungu linasema watakwenda mbio na watachoka, watatembea kwa miguu na watasimia. Kuchoka kukuondokee, kusimia kukuondokee kwa nguvu za jina la Yesu. Kila roho ya kusimia ikuondokee, kila roho ya kuchoka ikuendelee, ikuondokee. Uondokewe na roho ya kuchoka, uondokewe na roho ya kusimia, upokee nguvu Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bible inasema kwamba watakwenda kwa miguu na hawatachoka wala kusimia. Hautasimia. Pokea nguvu ya kuendelea kwa nguvu za jina la Kristo Yesu mwana Mungu aliye hai. Mungu alikuwa anazungumzia watu ambao wamelemewa sana. Watu walikuwa wanaanza kulalamika wakisema, sasa mimi maisha yangu yamekwisha. Lakini Bwana akasema kwamba haujawahi kusikia Mungu muumba wa maisha ya dunia achoki, asinzii, alale. Huyu Mungu alale. Mbona unasema Bwana amekusahau? Na ilali 24/7 anakuangalia usiku na mchana, akitunza maisha yako, akikuhakikishia usalama. Anasema kwamba wale ambao wanasema kwamba amewasahau, hajawasahau. Bwana hajakusahau, bado uko kwa mipango ya Mungu. Kwa kitabu ya Isaya 49 mstari wa 15 na 6 inasema amekuchora kwa viganja vya mikono yake. Katika siku ya leo, pokea nguvu ya kuendelea, pokea matumaini, maana Bwana amekuchora kwa viganja vya mikono yake. Anasema ya kwamba haja kusahau, haja kutoka, hajatoka kwa akili yake. Ana mipango ya kuponya maisha yako, ya kukubariki, ya kukuinua, atakuonekania, atakushindania. Ni kwa maana ni Mungu ambaye alali asinzii, ni Mungu ambaye ni mwaminifu na hatawahi kukuacha mpendwa, katika jina la Kristo Yesu. Bwana Mungu aliye hai. Wale wote ambao wanamtumainia Mungu na kumngosha Mungu, anasema kwamba atapata kuwasahau, atapata kuwatupa. Mungu ako pamoja na wewe na ataendelea kupigania kila vita. Wachawi hawatakuweza, waganga hawatakuweza, wale maadui zako hawatakuweza, wale wamekushimbia mashimo wataanguka kwa yale mashimo wao wenyewe, wale ambao wamekutegea mitego itawanasa wao wenyewe. Bwana atakuokoa na mikono yao, Bwana atakunusuru, Bwana atapata kukupigania. Ni kwa maana vita ni vyake, atapata kushika mkono. Israeli Yakobo alikuwa amefika mahali akachoka, akakata tamaa, akaona kama kwamba maisha yake sasa yamepotelea, lakini Bwana akamwambia kwamba hapana, maisha yako sinja kusahau, nitakubariki, nitakuinua, nitakuponya, nitakukomboa, nitakushindania, kama mimi ni Mungu ambaye alali asinzii. Pokea nguvu mpya, pokea neema mpya, na Mungu akubariki sana katika jina la Kristo Yesu Mwana Mungu ali hai. Mwaka wa 2025, mambo yale yote ambayo umepata kutumikia Mungu, Mungu anasema kwamba ameona nguvu zako, atakuongezea nguvu mpya, ndio ukaendelea kumtumikia 2026. Ni kwa maana Biblia inasema kwamba kila mti unaozaa matunda Bwana, kila tawi linalozaa matunda Bwana ulitengeza ile tawi likaendelee kuzaa. So umezaa matunda 2025 hata 2026, Bwana atakupa nguvu mpya uendelee kumtumikia na utaendelea kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. God bless you. Mungu akubariki sana unapovuka 2020 2026 kwa neema ya Mungu. Pokea nguvu mpya, pokea neema mpya, pokea mabao mapya upae na maadui zako hawatakupata tena kabisa katika jina la Yesu, maana ni mshindi. Jesus name. Amen, amen, amen. God bless you. Baba, nakushukuru kwa mpendo ambaye umenipa neema kumzungumzia. Sio ni hali gani ambao Bwana anapitia, labda alikuwa amechoka sana. Kwa jina la Yesu nena muombea Bwana ukamsikilie yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Ninamwombea neema ya kuendelea, ninamwombea nguvu mpya, ninamwombea amani, ninamwombea roho neema na kuomba. Wale walikuwa wamemtegea mitego, hiyo mitego ipigwe na radi. Wale walikuwa wamemshimbia mashimo, yafunikwe na damu ya Kristo, apite kwa salama, kwa nguvu za jina la Yesu. Kila hatari iliyokuwa na mkabili ondoke kwa nguvu za jina la Yesu. Apokee uponyaji, apokee nguvu mpya, apokee neema mpya, ukamtie nguvu kwa jina la Yesu, ukamwokoe na yote Bwana. Ninamfunika mpendwa kwa damu ya Kristo, akatembea katika nguvu zako katika jina la Kristo Yesu Mwokozi, naomba na kuamini. Amen, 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 amen. God bless you. Uwe na 2026 ya baraka. Kama tutapata kupatana tena, tutapatana 2026 kwa neema ya Mungu katika jina la Yesu. We shall not die, but we shall live to declare goodness of God in the land of living. We shall not die, but we shall live to Declare goodness of God in the land of living. We shall not die, but we shall live to preach the gospel, to sing the gospel, to do the will of God. In Jesus' name, amen. Amen. God bless you in Jesus' name. Amen. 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 Jesus. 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 Jesus is Lord and our Savior. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. In Jesus' name, amen.